Yangu ni kwamba wewe ni mzima kabisa wa afya na leo tumerudi tena Kizimbani kama kawaida. Lengo na dhumuni ni tunazungumza na watu mbalimbali, watu maarufu, watu ambao wana vitu mbalimbali kijamii, kiburudani na sehemu zingine. Na leo nipo na MC wa taifa, MC Pilipili, MC wa Shawasha. Wengi nadhani tunamfahamu, ni mchekeshaji na ni mshereheshaji. Kwa hivyo leo tupo naye Kizimbani kwa ajili ya kuzungumza mambo maalum. Tufahamu kwa nini kwa miaka miwili MC Pilipili alipotea potea hivi, wote tunafahamu ni kwa sababu gani, lakini tufahamu nini mikakati yake kwa sasa, ni kitu gani ambacho tunajua Watanzania walikuwa wamemisi sana by the way, lakini tujue sasa mikakati ya MC Pilipili kwa sasa na ni kitu gani amewaandalia Watanzania. Tutapiga mambo mengi, stori nyingi za kisiasa na mambo mengine. Brother Pilipili,
Bwana njema kabisa bwana, mambo vipi?
safi, mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa bwana, endelea.
Bana, tuko Dodoma na wewe ni Mgogo, hebu wasalimu kwa Kigogo.
Bwana niko Dodoma kabisa. Anemutia mbukwenyi au sadzi mianyenyi wagogo yangu chili ya munga nene wanenyu chili wose moto wasonga mlulu ngani zidalinjiza ana yui.
Hiyo ni lugha ya taifa kwa sababu ni makao makuu ya nchi na ndo hapa Dodoma. By the way, MC Pilipili, umepotea kidogo, ulikuwa umepotea kama miaka miwili hivi. Watanzania walikuwa wamekumisi sana. Pengine ni kitu gani ambacho kilisababisha ukapotea?
Okay, kweli sijakuwepo kwenye media kwa muda kidogo, lakini mara nyingi mimi kilichotokea honestly kikubwa ni maisha actually, sababu wengi wanajua jinsi ambavyo mamangu alikuwa amenisaidia na jinsi ambavyo alipata msiba ule wa ghafla. Kwa hiyo hicho kwa kitu cha moja kati cha kwanza. Baada ya ule msiba nilitumia nguvu kubwa sana Mungu kuweza kunisaidia kuweza kurudi kwenye nanile ya kawaida ambayo nyingi sana niliwekeza nguvu kubwa sana especially kwenye mambo ya dini, lakini pia niliwekeza nguvu nyingi sana pia kwenye kusaidia watu. Moja kati ya mambo ambayo honestly ilisaidia sana kuweza kucover na kukaa vizuri na kukaa sawa, na ndio maana mwaka huu nimeona kwamba kweli sasa Pilipili kama mfalme inabidi arudi, yani ile, na ndio maana tuna show inaitwa The King is Back, na show zangu za sasa nafanya show ambayo pia sehemu ya mpato unasaidia watu wengine, yes, wahitaji, unasaidia wahitaji. Kwa hiyo tunafanya hivyo na inaenda vizuri. The King is Back inaenda vizuri. Sasa hivi inaenda kwenye mkoa wa tatu sasa. Yani Pilipili ya naenda kukabiliwa kupokelewa kwenye mkoa wa tatu, na kwa kawaida sisi tunataka kwenda taifa zima, kwa sababu tunasema ya kwamba sisi tunalichekesha taifa au tunaichekesha Tanzania. Naam.
Okay. Tumeona kwamba ni kweli ulipotea kidogo kwa miaka kadhaa kama miwili kwa sababu mojawapo kubwa ilikuwa ni kumpoteza mama yetu mzazi. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amen.
Lakini pia akaunti yangu ya Instagram ilipotea, ambayo ilikuwa nina followers karibu milioni 3 na kitu. Na unajua sasa hivi maisha yapo kwenye mitandao. Yaani kuna mtu ambaye unamuona kwenye mitandao mara kwa mara, unaona kama mnaonana tu. Kwa hivyo usipokuwa katika hali ya kawaida umuone na kwenye mtandao umuone, unaona mtu kama simuoni hivi, lakini mtu anakuwepo. Na ndio maana mimi nilikuwa naendelea, yani nilikuwa nafanya hata kazi, hata sasa hivi bado ni MC wa taifa, nitaenda Arusha, nitaenda Moshi, nitaenda wapi na kwetu. Lakini sasa page ambayo nayo sasa hivi ni ndogo. Kwa hiyo unaweza kuona bwana simuoni Pilipili atuone, lakini no, yani the king is back and the guy is still very funny, na bado anachekesha vizuri na bado anagusa watu, na especially katika mikoa hata hii miwili ambayo tumeenda imeonyesha hivyo ya mapokezi yamekuwa makubwa sana, watu mpaka wanatoka katika mikoa ya jirani kuja kwenye sehemu ambayo nakupa, na ndio mimi nimeona kwamba bwana honestly kweli watu wamenimiss. Yani naweza nikafanya show Morogoro, kuna costa zilitoka mbili Dar es Salaam, kuna costa nyingine ilitoka Dodoma, kuna watu wengine pia walitoka Moshi, walitoka Arusha, wakaja pale Morogoro. Tufanye Mtwara, Mtwara pia alikadhalika, watu walitoka Lindi, walitoka Songea, na ndio maana mpaka imebidi siku ya Idi niende nikafanye show kubwa tena, tunafanya Masasi. Masasi pale siku ya Idi. Kwa sababu watu wanaguswa na watu honestly walikuwa wamenimiss sana, na mimi bado ni kipenzi cha watu, kipenzi cha Mama Samia, MC wa watu. Ya, kwa hiyo nimerudi MC wa taifa, mchekeshaji wa taifa, na najua ya kwamba watu watafurahi.
Okay. Sasa pengine Watanzania wafahamu Tunaona sasa umeamua kuzungukia taifa zima. Unatoka mkoa mmoja unaenda mkoa mwingine. Kwa wale ambao wanakusubiri kwa hamu, ni kitu gani pengine sasa The King is back, unawaambia nini unapofika kwenye mikoa yao?
Mimi navyosema The King is back, kwanza cha kwanza watu wanisubiri kwa sababu mimi napenda watu na of course na ni watu ndio ambao wameweza kunifikisha hapa. Na unajua kwamba kipaji ambacho unakuwa nacho kwa ajili ya watu. Na honestly mimi katika maisha yangu yote toka nimekuwa mdogo mpaka hapa nilipofikia nimewapenda watu na nimeona kwamba ingawa nasema bana kuna watu na viatu au kuna watu mioisho na nini, lakini mimi wanaachia wao, mimi napenda watu. Na ndio maana kwenye kila sehemu ambayo naenda kwenda kuwachekesha, ndawachekesha watu wacheke sana. Wacheke sana. Lakini watu watacheka sana ili wengine wahitaji waweze kusmile, waweze kutabasamu. Na ndio maana tulipochekesha mkoa wa Morogoro, sema mapato tulisaidia watoto wa Morogoro vijijini na Dodoma vijijini kupata nguo za shule. Tulipoenda kuchekesha Mtwara kwenye Valentine Comedy Festival, sema mapato tulienda kugusa hospitali ya Ligula ya mkoa.
Safi sana MC Pilipili. Na labda tuweke sawa kidogo, watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba wachekeshaji wapo wengi na haya matamasha tunaona yanafanyika kwa wingi, lakini ni kitu gani ambacho kimekugusa wewe kwamba unapofanya show unawiwa kwenda asilimia kidogo ya kile ulichokipata unaenda kula na wahitaji au kwenda kuwapa wahitaji? Ni kitu gani hasa wewe kilikufanya ukafanya hivyo?
Kwanza ni ushauri wa serikali. Ni ushauri wa serikali kwa sababu Mheshimiwa Mapana, amini katibu wetu mratibu wa BASATA, ni moja kati ya watu wangu wa karibu ambaye aliniambia bwana, bado unaweza ukatumia kipaji chako kugusa maisha ya watu. Ambaye nikutana naye kipindi hicho akiwa ni katibu alikuwa katibu wa Wizara ya Utamaduni, yes, na Sanaa. Akanishauri akaniambia, mbona sikuoni kwenye stage? Nikamwambia bwana, sasa hivi nimeweka nguvu zangu kubwa kwenye kusaidia watu. Akasema bado unaweza kusaidia watu kupitia kipaji chako, kupitia jina lako, unaweza ukafanya hivyo. Na ushauri ule niliochukua nikaufanyia kazi, na ndio maana umepelekea hivyo. Lakini sisi katika maisha yetu tunahitaji watu. Yaani mtu uwe msanii, uwe unauza kitu chochote, tunahitaji watu. Kwa hivyo watu waonyeshe upendo. Watu unajua wanakuja wanaingia kwenye kiingilio, wanaingia wanalipa kiingilio, wanaingia wanajitokeza, wanatoa kitu fulani. Sasa ni lazima na ni muhimu sana wewe kuweza kuangalia kwamba utatoa kitu gani kwa ajili yao. Kwa hiyo tumezoea mara nyingi tunaweza kutoa feedback kwa jamii yetu. Ila mimi sasa hivi na kuendelea kwenye show zangu zote nitakazofanya katika hilo eneo, lazima nitaenda kugusa sehemu ya watu wasiojiweza. Yes, kama hata Kigoma, kwenye show yetu ya Kigoma tutaenda kugusa kuna kituo kimoja kinaitwa kiko Bangwe. Ehe, yes, kuna watu pale ambao wana shida ya mtindio wa ubongo ambao wenyewe pia tunaenda kusaidia sehemu ya mapato, tunaenda kutoa msaada pale. Kwa hivyo mara kwa mara sisi tunahesabu ule ni kama upendo ambao Mungu ametupa nafasi ya kuweza kutoka na kugusa watu wengine. Na katika maisha yetu ya sasa imekuwa tofauti na zamani. Zamani kifo kilikuwa kiko mbali sana. Umeona? Yaani ilikuwa akitokea Musa mfano anaenda mpaka anazeeka, akitokea Daudi anaenda mpaka anazeeka. Umeona, akitokea Adamu mpaka anazeeka. Si umeona, akitokea sijui Samueli na mpaka anazeeka. Lakini sasa hivi Israeli yule mtu wa roho sio fan wa mtu. Kwa hivyo yeye hajui mtu msanii, hajui ana watu, hajui anapendwaje, hajui anakuaje. Na sasa hivi kifo tena hakiko mbele, hakiko mbali. Kifo kipo kulia na kushoto. Umeona? Na ndio maana ukiangalia South Africa, alivyoondoka AKA, baada ya mwezi ameondoka Costa Titch. Umeona? Yes. Ni kwamba kifo sasa kipo kulia na kushoto. Umeona? Hakipo mbele tena, kipo kulia na kushoto. Kikikusanya hivi unaondoka. No matter wewe utakuwa na ratiba gani. Na kifo hakitojali ratiba zako wewe. Kwa hivyo katika maisha haya ambayo unaona vijana wenzetu ambao wana nafasi katika jamii, wana vitu wanafanya, wanaondoka. Wewe ambaye unaona hauna kitu unachokifanya katika dunia hii, unaendelea kubaki hai. Lazima ujue unabaki uhai kwa sababu gani? Sio, nielewa. Kuna mama mdada mmoja pia ambaye nilikuwa nasikiza habari yake, alikuwa mfanyakazi wa benki moja, akawa ameacha kama mwezi mmoja, ambaye naye pia alichukuliwa akachomwa moto. Kwa hivyo vipo vitu vingi sana ambavyo vinawagusa watu. Na ndio maana mimi kwenye hiyo nimeamua niwekeze maisha yangu kwenye pumzi ambayo Mungu ananikopesha kuishi kwenye dunia hii. Niwekeze maisha yangu kwenye kulipa kwa kusaidia watu wengine, kwenye kuonekana kwa ajili ya nchi yangu. Lakini pia nitoe nafasi. Mungu angeweza kukuweka kwenye nchi yoyote. Na mimi mwenyewe hata leo ningeulizwa ungependa tukuweke katika nchi gani, Kabla sijazaliwa ningeendelea kuchagua Tanzania. Sababu I love Tanzania, I love my country, napenda Tanzania. Na bado ningesema niweke Tanzania na ningeomba nizaliwe Dodoma. Kijijini kwetu Kigwe kabisa, kabisa, yani Mgogo kabisa. Mimi nafurahi sana na naipenda nchi yangu. Lakini pia namfurahia sana Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wetu huyu ana kitu cha tofauti. Mheshimiwa Rais wetu huyu anafanya mambo ambayo hata viongozi wengine walishindwa kufanya. Umeone, kwa sababu ana roho ya umama. Ndio mama wa kwanza wa taifa ambaye amejitokeza na anaendelea kuacha kwa jinsi ambavyo anaendeleza miradi, lakini kwa jinsi ambavyo upendo anawapenda mpaka watu ambao wewe ulikuwa unadhani maadui yako. Sio, unanielewa? Yaani kuna watu ambao hata sisi tulikuwa tunadhani maadui zetu, tunaona hawastahili kitu fulani, wanapewa. Na ni mama pekee. Unaweza ukawa wewe una mtoto wako ambaye una rafiki yako ambaye uongei naye, afu mama akaja akakupa wewe pipi na akampa wewe pipi. Na akasema mimi ni mama wa wote. Na ndio maana mama sasa hivi tumemwona Mama Samia Suluhu Hassan kwenye Chama cha Mapinduzi anakipa mkono, Chadema anawapa mkono, ACT Wazalendo anawapa mkono, Kafu anaipa mkono, anasema Mageuzi anawapa mkono. Anasema mimi ni rais wa wote. Mimi ni mwenyekiti wa chama tu cha Mapinduzi, lakini mimi ni rais wa wote kabisa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana hata sehemu tuambiwe wapinzani ndio wako wengi wanapewa maji. Hata sehemu ambapo naomba bwana Tunduru huko bwana, unaona bwana ACT wako wengi wanapewa maji, wanajengewa barabara, jamani, huyu ni mama wa wote na hajapata kutokea. Tulijilaumu sana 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 alipoondoka mzee wetu Magufuli, kwa sababu bwana, laiti ningejitoa ningefanya hichi na hichi na hichi. Kipindi hichi ambacho yupo mama, kama una jambo lolote unaweza ukafanya la kumsaidia, simama naye. Mama ni mama wa wote, na ndio maana mimi nimewekeza pia sehemu ya maisha yangu kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan. Nimesema mimi sio tu nitakuwa chawa wake, nitakuwa kunguni kabisa. Kwa sababu kwanza ninaifahamu vizuri sana nini ile ya chama. Naifahamu ilani ya chama, ninaijua vizuri sana kurasa zote 300 na kitu, na jinsi ambavyo anatimiza wajibu, na jinsi ambavyo mama hakuna mradi uliosimama, lakini miradi mingine mingi, marafiki wengi. Sasa hivi anakuja makamu wa rais wa Marekani, makamu anakuja kutembelea nchi yetu. Kuna vitu vimemfurahisha, kuna vitu vimeenda sawa. Mama ni bingwa wa demokrasia, mama ana upendo wa kipekee, mama anafanya vitu kwa kuangalia mbele, mama anapasua njia. Mama yuko mbele yetu, anapita hata sehemu ambapo tulikuwa tunaona hamna njia, na sisi tunaenda. Mimi nilikuwa sijui kama tunaweza nikakaa na watu wa Chadema nikaongea nao. Mama ameonyesha njia, kusema hao ni ndugu, ni Watanzania wenzetu. Tunaweza tukatofautiana kwenye misimamo, lakini ni Watanzania wenzetu na lengo ni kujenga nchi. Yeah.